Bali ni mwili mmoja. Maana Mungu alisema aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Hizi talaka talaka zimetoka wapi? Ni upotoshaji na uongo na uzushi ambao unapoteza mwanadamu. Mwanamke wewe ulio katika ndoa ya pili, ujue hiyo ni jehanamu, haitokusalimisha roho yako, roho yako haitosalimika. Mwanaume ulio na mke wa pili, nataka nikwambie ndugu yangu, hautosalimika. Siku ya mwisho itakuwa hukumu kwako, hautosalimika. Waliokuwa na mchepuko, mwana wa Mungu hautosalimika. Lazima mjisalimishe mbele za Mungu mapema, wakati mbaya kabla haujakutokea. Maana Mungu anasema wakati wa wokovu ni sasa, na wakati uliokubalika ni sasa, na wakati wa matengenezo ni sasa. Lazima utengeneze njia zako, lazima ujue ukweli. Hapa kweli nitasalimika? Je, hapa Mungu anapendeza watu wa namna hii? Mungu hafurahii udhalimu, Mungu hafurahii uzinzi, Mungu hafurahii rushwa. Wewe mtoa rushwa, umetoa rushwa ili mradi mambo yako yaende. Ndugu yangu, nataka nikwambie, hautosalimika siku ya mwisho. Utajutia ile 2000 ambayo ulikuwa unalia uchungu duniani, utaipoteza, utakuwa umeshaipoteza na roho yako itakuwa imekwisha poteza. Hiyo laki au hiyo bilioni unayoona ni nyingi, unaitolea rushwa ili mradi labda inawezekana ufaidike katika mahali, katika vitu fulani, hakitokusaidia. Watoa rushwa, ndugu yangu, hawatosalimika. Lazima kama ni mtoa rushwa ukubali kuacha dhambi hiyo, na mwisho itakuhukumu, na mwisho itakuhukumu. Najua mpaka sasa imekwisha asha kuhukumu. Moyo wako unakushuhudia kwamba wewe ni mtoa rushwa, hautosalimika. Mungu hapendi udhalimu, Mungu ni wa haki. Kama ni haki iko sehemu fulani, jitahidi uweke katika uishi katika maisha ya haki. Haki ni njema na Mungu anafurahia haki. Nataka nikwambie, usipofanya hivyo utakuwa umepoteza vitu vingi sana, utakuwa umepoteza roho yako. Na mwishoni Mungu anasema katika neno lake kwamba atakayesalimisha roho yake atakuwa ameiangamiza, na atakayeiangamiza roho yake kwa ajili ya jina langu atakuwa ataiona siku ya mwisho. Maana yake ataiona. Atakayepoteza roho yake kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kusimamia haki ya Mungu, huyo siku ya mwisho ataiona roho yake. Lakini atakayeisalimisha, atakayeonea haya kwamba mimi sitaki kuishi katika maisha ambayo naona ni maisha ya kishamba shamba, kwamba sitaki kuishi katika maisha ambayo naona kwamba maisha yananipa shida, maisha ya kuacha sigara, maisha ya kuacha bangi, unaona ni maisha mabaya, unaona ni maisha magumu, utakuwa umepoteza roho yako, kwamba utakuwa umepoteza roho yako, na mwishoni utatamani kuiona roho yako wala hautaiona. Utakuwa ni wakati wako umekwisha pita, utakuwa wakati wako umekwisha pita. Wakati wa matengenezo ni hapa duniani, kabla hujatoka duniani unatakiwa utengeneze maisha yako. Kuna wengine unadanganywa kwamba tutakuombea ukifa, tutaenda makaburini, utaomba Mungu atakusamehe. Yaani umekwisha ishi katika maisha ya hasara, unasema Mungu atanisamehe. Wewe umeishi katika dhambi, hapo unasema Mungu atakusamehe, umekwisha kufa. Matengenezo ni hapa hapa na malipo ni hapa hapa. Maisha yako ya baadaye unayo hapa hapa duniani. Hauwezi kutarajia kitu ambacho hukufanya, hauwezi kutarajia kitu ambacho hukutenda. Lazima kila mtu atafanya, atalipwa kulingana na jinsi alivyotenda. Maana nasema Mungu atakuja na malaika zake kumlipa kila mtu, kumlipa kila mtu kwa kulingana kadri ya matendo yake.
Amen.
Lazima mwana wa Mungu mshahara wako upate hapa hapa. Kile ulichokipanda ndicho utakachokivuna. Kile ulichokipanda ndicho utakachokivuna. Hauwezi kusalimika. Wewe umeishi katika ukahaba, unatarajia kwenda mbinguni, unasema Mungu anaangalia moyo. Mungu anaangalia vyote. Anasema ole wenu enyi Mafarisayo na Masadukayo wanafiki, mliosafisha nje ya kikombe cha njano, kumbe ndani ni kichafu. Unasafisha nje, unajionyesha ni msafi, unajionyesha ni mtakatifu, lakini ndani yako ni mchafu, tena wa kutupa nje, ni takataka kabisa. Hao wote ni takataka, siku ya mwisho watatupwa nje, na ndiko kutakuwa siku ya kulia siku hiyo, na watu watalia, hawatopata msaada, na hapo ndipo kilio kitapigwa. Siku hiyo itakuwa siku ya kilio, na wala hakuna atakayesalimika. Wote watenda dhambi hawatosalimika, wote wataenda katika mahali pa majuto.